Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Boxing Safari, inaitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Leo nipo maeneo ya Mbagala huku, nimemfuata Said Bwanga kutokea B Combination, kambi ngumu chini ya kocha Babu Ali pamoja na kocha Mudi, na nitaweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na career yake hii ya boxing, bila kusahau kuhusiana na pambano kubwa la DAR Boxing Derby ambalo litachezeka tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Nipo na Asha Kabuga nyuma ya kamera. Huyu hapa huyu Said Bwanga, tutaweza kupiga naye story na utaweza kujua mambo mbalimbali ya hivi karibuni na hata ya kale kuhusiana na yeye mwenyewe. Ofisa inakuwaje?
Kama kawa ile ile.
Show uhakika.
Udushini.
Naona harakati mchaka mchaka, au sio?
Bila kuchoka.
Bwana, nimekuja Mbagala huku mtaani kwako, nimekuja na mengi, ila miongoni mwa hayo kwanza tuanzie hapo. Tunaona hapo umepiga nembo ama chata ya 26 Life, bila kusahau kwamba ipo chini ya nani, Nyando kutoka kule Kinondoni kama sijakosea. Kwanza ilikuwaje mpaka ukapata shavu huku? Tuanzie hapo.
Na 26 ni watu fulani ambao wanapenda vipaji au wanapenda maendeleo ya mtu. Hawa ni mablaza ambao nimekutana nao tu kwa sababu ya kitu ambacho nimekionyesha, na nashukuru wanaendelea kunisapoti, tunaendelea kusapotiana. Kwa hiyo hii ni familia yangu. Yeah.
Kipindi wanakufuata amba wakuingize kwenye familia, wewe ulijihisije ama ulijisikiaje?
Happy kwa sababu mikono salama.
Kuogopa?
No.
Ona hii nembo kubwa ya mtaa, afu nafuatwa mimi, wanataka waniingize kwenye familia.
Hamna, kwa sababu ndo maendeleo. Yeah, ndo maendeleo, lazima uwe na watu ambao wanakushika mkono, lazima uwe na watu ambao wanakusapoti, ambao wamekupita kwenye maendeleo, kwenye maisha, ili na wewe uzidi kusonga. Yeah. Yeah, man.
Wengine ambao wamfahamu Said Bwanga wanajua tu maybe anacheza boxing basi anarudi nyumbani kupumzika. Nje ya boxing Said Bwanga anafanya kitu gani?
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi sababu nipo na 26, sina biashara nyingine zaidi ya ngumi. Yaani mazoezi nimepumzika kwa sababu mahitaji yote na nashukuru napata mahitaji yote ninayohitaji kwa wakati. Kwa hiyo sasa hivi miguu tu.
Kwa hiyo 26 wanaweka mzigo wa kutosha.
Yeah, nyuma ya kamera yani hivyo.
Hawataki kijana wao hangaika hangaika apate taabu jua la Dar es Salaam.
Sababu ndio kitu ambacho nilichokuwa nalilia, kwa sababu huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Si unajua kuna muda inabidi uende gym, lakini ukisema uende gym utafute hela kula nini, kuna vitu vinakukosti. Kwa hiyo nashukuru 26 wameniokota au wamenitoa huko. Sasa hivi mazoezi, Mungu, ushindi. Yeah.
Naam, Bwanga, tukiendelea mbele hapo kabla sijaelekea kwenye DAR Boxing Derby, unadhani mabondia wengi wanaona nini kwa Said Bwanga hali ya kuwa wanapenda sana kumtaja na wanataka sana kucheza naye kwenye ring?
Na sijajua kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Kwa mfano kama Said Mkola sijui. Sijajua kaona nini, lakini kwa mimi ninavyomwangalia ilikuwa sio bado yani kucheza na mimi. Lakini nimepata historia moja, kuna kipindi alikuwa na watu fulani ambao wanajua wamemzidi, ila yeye alikuwa anataka kucheza nao, anakuambia mimi nataka nipige, nataka ustar. Kwa hiyo nilichogundua kwamba yeye ana ushamba na UMAARUFU, aangalii karia yake. Kwa hiyo mimi namwambia hii kaingia, yani kashakubali kuolewa. Kwa hiyo tusubiri siku ya siku tumchukue mke wetu. Yeah.
Bwanga, kipindi promoter anakutafuta kwa ajili ya Said Mkola, ilikuwaje? Ulikubali ama kuna vishawishi vingine ama kuna sababu nyingine ukasema wale unaliwe, au uliendelea kupinga tu? Mimi najua mwanzoni hukukubali.
Kweli mechi ilikuja mara nyingi sana na inavyosemekana kwamba yeye ndo alinitaka, lakini mimi sikuwa na yani sikuhitaji kucheza naye kwa sababu sijaona yani sababu ya kucheza naye. Unajua si wengine hatupendi kucheza game za mkali nani, sisi tunataka tucheze ili tuvuke, lakini kwa sababu naona maneno yamekuwa mengi, au sio bwana, mwisho wa siku si ndo kazi yetu, na amenifuata mtu ambaye namuheshimu, Meja Semunyu, haikatai yani, nikaona sio kesi, katia wino alilolitaka kalipata, kalilia wembe acha umkate.
Umesema Mkola ndo amekutafuta ama ndo amekutaka mara nyingi, lakini Mkola kama sijakosea ana kama nyota mbili, wewe una 1.5. Kwa macho ya kawaida nani hapa ataonekana kwamba amemtaka mwenzake? Yule ana mbili, wewe una 1.5.
Ngoja nikwambie kitu kwenye maisha ya boxing. Maisha ya boxing yapo vipi brother? Kuna nyota, sijui lenki, lakini kuna ustar au kuna yani, umeona kwa mfano Canelo au labda na Crawford, huo mfano. Canelo ana nyota 5, bingwa, Crawford bingwa pia, lakini Canelo Anachukua hela nyingi sana kuliko Crawford kama itatokea, kwa sababu Canelo amejitengeneza kwamba Said Mkola anamjua nani, lakini ukitaja Bwanga. Kwa hiyo yani yeye ndo ananitaka mimi kwa sababu ya hili jina, yani anahangaika na hili jina. Sasa sijui anahisi rahisi kwamba nimefika hapa kiurahisi. Mimi nataka nikamuonyeshe kwa vitendo, na niliahidi nitampiga kwa mkono mmoja. Kama nimeona mazoezi yao wana yani mazoezi yale ya ununda ununda. Kwa hiyo mimi namshauri kocha wake amfundishe ngumi ya jinsi ya kukwepa, jinsi ya kukamata, jinsi ya kupiga, timing. Kwa sababu akija na miguvu yake ataogelea na anaweza nikacheza hivi yani mkono mmoja.
Nani Mkola atakuja kupigwa na mkono mmoja kama movie.
Easy. Ya, yani kaka kutulia.
Kuna swali jingine hapa, yeye anadai kuwa alitoka Zimbabwe kama sijakosea, amepoteza kule. Kwa atakuja kwako, atakuja na kwa nguvu, kwa hari kubwa, ili mradi afute kosa alilolifanya kule nje ya nchi.
Kweli kwa sababu na alipoteza na kwanza yule aliocheza naye kule Zimbabwe mimi namtaka, sababu yule hajui ngumi. Yule hajui ngumi kama huyu. Yaani huyu ndo hajui zaidi kwa sababu kapigwa na asiyejua. Yule aliocheza naye Zimbabwe sio bondia blaza. Yaani sio bondia wa kusema unaenda kuchezesha mkanda mkubwa. Ilikuwa ABU Afrika, mkanda mkubwa kama ule unampeleka KILAZA kama yule anaenda kutuaibisha, mwisho wa siku ndo kinatokea kilichotokea. Yule sio bondia. Yaani yule mimi nampiga huyu afu namtaka yule Phili sio aliocheza naye. Yaani namtaka yule na nataka ule mkanda ni, yaani kama ningegewa mimi hiyo nafasi naamini tafanya kitu.
Na mapromota hapa, matchmakers, mmesikia hapa alichokisema. Mmemchukua Bwanga, mmemchukua Mkola, mmempeleka kule Zimbabwe kwa asiyejua. Kwa hiyo amezalilisha taifa. Yule aliyompiga Mkola yule anamtaka Bwanga. Na amesema kuwa yani Mkola hajui na hajui zaidi. Kwa kumalizia hapa, tunaelekea Dar Boxing Derby. Wanambagala angependa kufahamu ama kusikia chochote, unakwenda na kitu gani cha tofauti? Kuna mechi takriban 12 kama sio 11. Wewe unakwenda na kipi cha tofauti mradi tuseme ile kweli mechi ilikuwa ya Bwanga na Mkola?
Ya kwanza namshukuru Mungu kwamba tushamaliza. Tushamaliza kama matekniki, tushamwangalia sana na tunamjua udhaifu wake. Ana udhaifu na mapungufu mengi na siwezi kuyataja. Kwa hiyo mimi siku hiyo itakuwa pizza tu. Yaani unakaa kwenye kama unakuwa VIP unaenda kumwangalia Bwanga, kuchukua na soda Pepsi kwa sababu ni kazi nyepesi yani pizza tu kwangu. Sio hii yani naita dabi kwa heshima sababu mwenyewe Meja Semunyo ameita dabi. Ila mimi na Mkola sio dabi, pizza tu kwangu. Yeah.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Bwanga huyo champion kutokea huku Mbagala, B Combination kambi ngumu, amemaliza tu kwa kusema pambano lake dhidi ya Said Mkola ni sawasawa na pizza tu. Uje na Pepsi yako, ukae chini pale huku unaangalia pambano bila kuchoka. Naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa B Combination Mbagala na nilikuwa na Asha Kabuga. Tukutane tarehe 29 ya mwezi wa 6 pale Posta Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania. Bye bye.